Na sasa tuelemea kunako kurasa za kimichezo na burudani, tukujuze yale ya kimichezo na burudani. Gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kwa taarifa za kimichezo, lenyewe linaandika wanasema bado nyie Simba ile makundi shirikisho, ndivyo walivyoandika hapa katika gazeti hili la Mwana Sport. Wameandika hapa pia Yanga yaja na staili mpya Disemba 11. Staili gani hiyo? Utaisoma katika gazeti hili la Mwanasport. Mwanasport pia wanaandika wanasema Geita Gold walitaka bao la Manula, ndivyo walivyoandika hapa katika gazeti hili la Mwanasport, kurasa zile za kimichezo na burudani. Leo Jumatatu kimataifa, Everton anakipiga na Arsenal, itakuwa majira ya 5 za usiku pale Goodison. Utaisoma pia taarifa hii katika gazeti hili la Mwanasport kurasa zile za kimichezo na burudani. Aubameyang, Arteta hamna kitu, Mourinho kalizua lipi? Kurasa zile za kimichezo na burudani, gazeti Mwanasport umeandika pia hapa kurasa za nyuma wanaandika mnafeli kisa kipigo, Tuchel awajia juu masta wake Chelsea, ndivyo alivyoandika hapa katika gazeti hili la Mwanasport kurasa zile za kimichezo na burudani. Savri presha tupu, kipigo kizito Baka walikumbana na kipigo cha mbwa koko cha mabao 8-2 kutoka kwa Bayern Munich kwenye uwanja wa Nou Camp Agosti 14, 2020, ndivyo inavyokumbukwa rekodi hii. Arteta Aubameyang umeambiwa hapa hamna kitu, eti Origi ni lejendi, ndivyo alivyouliza hapa kocha wa Liverpool Jurgen Klopp amesema striker wake kutoka Ubelgiji Divock Origi ni legendi kwenye suala la umaliziaji na hajawahi kutoka kukosa ushambuliaji bora kabisa ama hajawahi kupata mshambuliaji bora kabisa kama yeye. Ni gazeti la Mwana Sport kurasa za kimichezo na burudani. Walikamata gazeti Habari Leo lenyewe linaandika hapa Simba rekodi nyingine CAF. Umeandika pia hapa katika gazeti hili la Habari Leo, Kim awacha Yanga Simba Stars. Wameandika pia hapa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Stars, ya Taifa Stars, Kim Poulsen ameita kikosi cha wachezaji 23 kujiandaa na mchezo wa kimataifa wa grafiki dhidi ya Uganda ambao utachezwa Disemba 9 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kim awacha Yanga Simba Stars, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Habari Leo. Kurasa wake wa nyuma pia wanaandika hapa Ghana kutocheza kombe la dunia kwa nini? Pitia pitia pia katika gazeti hili la Habari Leo uweze kujua kwa nini Ghana hawatocheza kombe la dunia. KMC Coastal Union zang'ara wapi, kwa nini? Gazeti Habari Leo. Nalikamata gazeti la Uhuru ukurasa wake ule wa kimichezo na burudani, naandika hapa Simba yatinga makundi. Umeandika pia hapa katika gazeti hili la Uhuru waliosimamishwa Azam FC hati hati ya namna gani? Utaisoma pia katika gazeti hili la Uhuru kurasa zile za kimichezo na burudani. Poulsen anika silaha zake Stars, kwa namna gani silaha hizo? Gazeti pia hili la Uhuru kurasa zile za kimichezo na burudani lenyewe pia linakujuza kwa undani zaidi kuhusiana na hiyo mechi ya kirafiki ya kimataifa itakayochezwa Desemba 9 mwaka huu wa 2021. Rekodi Simba imetinga makundi katika michuano ya kombe la shirikisho. Klopp amkubali Origi. Umeandika pia hapa katika gazeti hili la Uhuru. Na likamata Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika kurasa za kimichezo na burudani wanaandika Simba yatinga kutetea nafasi 4 Tanzania kafu, juhudi binafsi za Dilunga za shusha presha mashabiki huku Simba ikitinga hatua ya makundi. Jana Simba wakati ikicheza mtanange ule presha ilikuwa juu, walikuwa wakijitahidi kuzuia na mashambulizi machache. Dilunga kafanya ya kwake, na katika habari picha hapa inamuonyesha winga wa Simba Hassan Dilunga HD akiifungia timu yake bao pekee wakati wakikubali kipigo cha mabao 2-1 nchini Zambia dhidi ya wenyeji Red Arrows kwenye mechi ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika kuwania kufuzu hatua ya makundi. Simba imefuzu.
Kwa tofauti ya mabao 4-2 kutokana na awali kushinda mabao 3-0 wakiwa nyumbani. Gazeti la Nipashe kurasa za kimichezo na burudani. Yanga mzuka wa dabi juu, andika hapa katika gazeti hili la Nipashe. Nahitimisha na gazeti la Mwananchi. Mwananchi wanaandika Simba historia mpya CAF, ratiba ligi kuu bara yapanguliwa kwa namna gani? Pitia pitia pia katika gazeti hili la Mwananchi kurasa zile za kimichezo na burudani.